Dito, lakini moyo mashine kasema Ben Pol, alafu Mbosso kasema moyo pia. Umenielewa?
Eh.
Sasa yote hayo sisi tunayasikiliza moyo, mnausingiziaga moyo.
Mm.
Basi tunaenda kwenye tochi moja kwa moja baada ya kusikiliza nyimbo zote zinazohusiana na moyo. Na kwenye tochi leo Makachero ya Taifa tunavuna hapa sukari ya moyo. Hii ni tiba au kinga ambayo inaweza kusaidia kulinda moyo, mojawapo ya kiungo muhimu sana kwa binadamu. Tunalijadili hili kwa ikiwa tunaelekea kwenye wiki ya siku ya moyo duniani, ambapo changamoto za maradhi ya moyo zinatajwa kuongezeka kila uchwao kutokana na sababu mbalimbali. Hali ya matibabu ya maradhi ya moyo yapoje nchini kwetu? Ni kitu gani kifanyike ili kulinda moyo? Lifestyle inachangiaje maradhi mbalimbali ya moyo? Tunajadili hapa sisi, lakini pia tutakuwa tuko pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Peter Kisenge, na muda huu yuko Central tayari. Dr., karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Dr. bwana, umesikia playlist iliyotoka hapo?
Ndio, ndio.
Nyimbo fulani zote zinasema hivi, ukisikia playlist ya moyo moyo wanapoutisha majambo, binafsi wewe unahisije ukisikia mashairi ya hivyo yanahusisha moyo?
Yeah. Ndio, ndio. Kwa kweli mimi huwa nahamasika sana kusikiza hizi nyimbo kwa sababu mimi kama daktari wa moyo nikisikia watu wanaimba kuhusu moyo ni njia moja ya kuhamasisha jamii kwamba lazima waulinde moyo kwa sababu moyo una kazi nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo nafurahi sana kusikia wanamuziki wakitunga nyimbo zinazohusiana na moyo kwa sababu inahamasisha, inaongeza ile hamasa kwamba lazima tulinde moyo tusipate magonjwa ya moyo.
Kabisa.
Sasa huyu mmoja dokta kasema moyo sukuma damu sio vingine.
Ndio.
Huyu mwingine akasema moyo mashine.
Yeah.
Huyu mwingine hivi wote ni moyo as moyo tu kawaida.
Ni moyo.
Yeah.
Ni moyo. Sasa huo na mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kwa maana Jakaya Kikwete Cardiac Institute, Daktari Peter Kisenge, ambapo mzee wangu, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza off mic ni kwa namna gani ambavyo sekta ya afya tumepiga hatua na namna ambavyo tumesogea.
Yeah.
Wiki kadhaa nyuma nilikuwa nimeona mmeandaa mkutano wa kimataifa kuhusiana na masuala ya moyo.
Ndio.
Watu zaidi ya 1000 kutoka mataifa 40 walikuja Tanzania.
Ndio. Ndio.
Na nikavutiwa, mlichagua Zanzibar. Kwa maana ya twendeni Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Lengo pia mlikuwa mnawaza utalii pia, kwamba pale pia tufanye na swala la utalii.
Ndio. Mm.
Nikagundua kuna kitu hapa kuhusu medical tourism.
Ndio.
Sasa kuanzia hapo
Yeah.
watu wana mchakato wenu ukoje? Yaani mtu aseme sasa naenda hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Yeah.
Yaani aiwaze tu hospitali na sio kitu kingine.
Yeah. Kwanza nashukuru sana mtangazaji. Kwa kweli kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika hapa nchini kwetu hasa kwenye upande huu wa moyo. Taasisi yetu ya Jakaya Kikwete imekuwa moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa Afrika vilevile ni katika zile taasisi kubwa ambazo zinaendeshwa na serikali ni tu kwenye zile top 10 au 10 bora. Taasisi ya moyo inakuwepo. Nadhani inaweza kuwa ni taasisi ya tatu kwa Afrika zinazoendeshwa na serikali.
Na serikali
Na tuliandaa mkutano ule Zanzibar. Kwanza, nia ya kwanza ni watu wengi kuwajulisha ni nini kinafanyika katika taasisi yetu, na tulipata watu wengi, karibu nchi 40 zilihudhuria. Tulipata watu zaidi ya 1000 walikuja katika mkutano ule, na wengi walijionea mambo makubwa ambayo tunayafanya. Taasisi ya moyo sasa hivi tunafanya mambo makubwa sana ya upasuaji mkubwa wa moyo na vile vile kwa watoto na watu wazima, lakini vile matibabu ya tundu dogo. Hivi karibuni tumebadilisha valve ya moyo inaitwa TAVI procedure katika valve ya aorta bila kupasua kifua. Yani hii ni kitu kikubwa sana kimefanyika, na kwa Afrika ni nchi kama South Africa inafanya, Misri na nchi zingine za kaskazini mwa Afrika.
kaskazini.
Kwa hiyo kwa sisi Afrika Mashariki na Kati ndio
Mpya.
taasisi ya Jakaya ndio imefanya kwa mara ya kwanza na hakuna sehemu ambayo wameweza kufanya. Lakini vile vile kuna vifaa vya umeme wa moyo tunaitwa CARTO system ambayo kazi yake ni kuchunguza matibabu ya moyo, nayo ipo kwa Afrika Mashariki na Kati. Ni sisi tu tuna huo mtambo huko pale Jakaya Kikwete. Lakini operation za watoto Tuna operation moja inaitwa arterial switch, yani kubadilisha ile mishipa.
Mishipa.
Kwa Afrika Mashariki na Kati ni sisi tu tunafanya. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana umefanywa na wa rasilimali watu, lakini na vifaa. Kwa hiyo tukaona hii sasa inavutia watu mbalimbali kuja kwenye taasisi yetu pale Jakaya na kuja kutafuta tiba, kama vile sisi na nchi zingine wanavyokwenda India. Sasa hivi kwa nchi zote za SADC watu wanaanza kuja Jakaya Kikwete kuweza kupata huduma. Tuna karibu nchi 20 zinakuja pale. Pale kwetu sasa hivi kumekuwa padogo na nafasi hatupati.
Ndio.
Kuna watu wamekuwa wana mtazamo pengine sijui ni wa tofauti au utanisahihisha kwa sababu tuko na wewe leo, kwamba maradhi ya moyo ni maradhi ambayo yanaonekana ukipata ni gharama sana, kwenda kutibiwa moyo matibabu yake ni gharama sana. Lakini kingine watu wamekuwa na mawazo kwamba maradhi ya moyo yana age fulani, ukifika age fulani ndio labda ukahangaike kushughulikia moyo wako. Daktari, wewe una dhamana ya kutufahamisha.
Ama India.
Ehe, ama uende India, Tanzania kibongo bongo utoboi eh?
Safiri nje ya nchi, notion kwamba bana, hakuna hospitali Bongo hapo.
Wengi wamekuwa wanasema hivyo kwa sababu daktari yuko hapo. Ehe, unaweza ukatupitisha hapo wakati gani sahihi wa kucheki moyo?
Ya, ni kweli kuna watu wengi hawajaelewa, na kuna baadhi ya watu hata hawaelewi taasisi ile ya moyo kwamba iko pale maeneo ya Muhimbili pale. Wengi hawaelewi nini kilichopo pale, na ndio maana tunakuja na tunashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuelimisha jamii, kwa sababu watu hutumia hela nyingi sana kwenda India kufanyiwa upasuaji au kuchunguzwa matatizo ya moyo, ambapo haya yote yanafanyika pale kwenye taasisi yetu, na ndio maana watu wengi wana karibu mahospitali mbalimbali yanataka kushirikiana na sisi, yanakuja kuwafanya. Juzi tulikuwa na wenzetu wa Saudi Arabia, wametoka kule kwao wamekuja pale wakawasaidia watoto kuwafanyia, kwa sababu ya nini? Miundombinu iliyowekwa pale inafanana na wao. Watu wanatoka Marekani wanakuja kufanya operation pale Jakaya. Kwa nini wanafanya wale madaktari bingwa? Wanaangalia kwamba miundombinu ya hospitali zao zilizokuwepo kule inafanana na Jakaya. Kwa hiyo watu wengi bado hawajaelewa. Hawajaelewa, na watu wengi vile vile hawajui kwamba kuna umuhimu vile vile wa kujipima hata kabla hujaanza kupata dalili za magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni vizuri ukajitokeza na kuanza kupima. Magonjwa ya moyo watu wengi wanadhani ni ghali sana. Si ghali. Si ghali kama wanavyodhani. Kuna baadhi ya operation kweli zinaingia gharama, lakini kila Mtanzania anaweza akapata huduma ile bila kukosa hiyo huduma. Ni kufuata tu ule utaratibu, kama umepata rufaa yako na kama uwezo wako sio mzuri, basi kuna unapelekwa social welfare, alafu wanajua kabisa wewe una uwezo na unaweza kupata huduma. Lakini asilimia kubwa sisi tunaona pale wagonjwa asilimia 70 NHIF inatoa huduma, ina cover pale kwenye taasisi ya moyo. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuja kujipima, lakini vile vile nini tumefanya, mfano kwenye hii siku ya tarehe 29 ambayo tunaenda kuhamasisha jamii upimaji na kulinda moyo wako, tunatoa huduma ya bure. Tutakuwa pale Kawa katika jengo la Mkapa Plaza, tutatoa ya bure ya kupima. Kwa hiyo na tumekuwa tunafanya hivyo tunavyoenda kwenye outreach mbalimbali mikoani na watu wanakuja wanapata ile huduma bure. Tulikuwa juzi Arusha pale kwa Konda, vile vile tulifanya huduma hii bure kabisa.
Nimeona sana imefanya.
Na hapo sasa cha kuchukua Azizi ni kwamba kwanza gharama sio kubwa kwa sehemu kubwa, lakini pia bima wanapokea, watu wanatibiwa.
Kabisa.
Tatu, kama mgonjwa amefuata taratibu zote za rufaa lakini hana uwezo, ile ni hospitali pale, ni hospitali ya umma, ni ya serikali, kuna utaratibu wa kufuata ili atibiwe, ambapo kwenda ustawi wa jamii kule kuna namna sasa, maana ni serikali kwa serikali vitawasiliana ili mgonjwa apate nini?
Kabisa. Matibabu
Huduma. Kwa hiyo notion mkurugenzi anayoweka ya kwanza ni kwamba si gharama kama wengi wanafikiri.
ambavyo watu wengi wanadhani
Lakini pia vifaa vipo hapo.
vya kutosha. Mkurugenzi, tukia kwenye wiki ambayo tutaenda kuadhimisha siku hii ya kuelekea siku ya moyo duniani, lakini natamani kufahamu pengine kuwepo kwa wingi wa maradhi haya ya moyo, lifestyle inasababisha pia?
Ndio, kwa kweli lifestyle au inasaidia sana kwenye magonjwa ya moyo. Asilimia zaidi ya 70 ya magonjwa tunaoona hasa wengi wanakuwa ni watu wazima na wengi wanatokana na matatizo au mtindo wa maisha. Na ni vitu gani basi vinachangia sana? Moja ni kutokuwa na tabia ya kutofanya mazoezi, na hii inatutokea sana hasa kwetu. Watu siku hizi wanapenda kutumia magari sana, eh? Anatoka hapa na hapa, hatembei, afanye mazoezi. Kwa hiyo unapokuwa ufanye mazoezi unakuwa unaleta ile hali ya kuweza kupata haya magonjwa ya moyo. Lakini uvutaji wa sigara uliokithiri, mtu anavuta sigara nyingi sana, hiyo nayo inachangia sana magonjwa ya moyo. Unene uliokithiri ambao unachangiwa na mambo mengi, kula vitu vyenye sukari sana, wanga mwingi sana, alafu ufanye mazoezi, unakula alafu ufanye mazoezi, labda umekula muda umechelewa sana usiku saa 3 kama sio tunafahamu, tunatoka saa nyingine late saa 3 saa 4, unakula chakula kingi sana alafu uende kufanya mazoezi. Lakini kama ungekuwa unakula mapema na unakula kiasi kidogo, wanga kidogo, protein kidogo, vitamini, matunda, basi unaweza usipate haya magonjwa. Lakini vile vile unywaji wa pombe uliokithiri vile vile nao huo nao huchangia kupata magonjwa ya moyo. Kuna matatizo ya misuli ya moyo unaweza kuyapata kwa kunywa pombe iliyo kithiri. Pombe kidogo haina tatizo, lakini ikizidi sasa kile kiwango inaweza ikaletea watu wakapata matatizo ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini vile vile kuna magonjwa mfano haya ya kisukari. Kama umepata kisukari na hakitibiwi vizuri, kinachangia baadaye na wewe uweze kupata haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hasa magonjwa ya moyo unayoyapata ni ya mshtuko ghafla, tunaita heart attack, unasikia tu kifua, maumivu makali, kuchoka sana, unapata hiyo, then unaweza hata kupoteza maisha ghafla. Lakini kupata shinikizo la damu, hivi vyote vinaweza vikasababisha ukapata. Kwa hiyo lifestyle inasaidia sana kwenye mambo hayo, na niombe wananchi wajitoe. Naona nafahamu hata upande wenu wa Clouds na kikundi chenu kile cha kufanya jogging, na ile siku ya tarehe 29 tunawakaribisha sana, tutakuwa na matembezi pale kuelekea pale Kawe, ili kuhamasisha jamii watu waanze kufanya. Lakini nafurahi sana kwa Dar es Salaam watu wameanza kujitokeza sana kufanya mazoezi, na hii itatupunguzia magonjwa ya moyo.
Tumeona pia umezungumzia hapo kwenye masuala ya moyo kabla tujaenda kuzungumzia hii wiki ya kufanya mazoezi pia. Kumekuwa kuna marathon zinafanyika ambazo lengo wengi wanakuwa na raise kwamba tukipata tutakachokipata tutaenda kusaidia labda watu wenye uhitaji, ni matatizo ya moyo. Mmekuwa mnazipata hizi mara kwa mara?
Yes, kwa kweli tumepata hasa mfano ya juzi tu tulimaliza marathon ya CRDB, lakini hata NBC nao wamekuwa wanafanya marathon na wamekuwa wanachangia katika shughuli mbalimbali za kuwasaidia watoto. Watoto wanavyofanya vile, CRDB wamekuwa kila mwaka wanatoa milioni 100 za kuwasaidia watoto, na tunawafanyia karibu watoto 100, watoto 50 kwa wenye matatizo ya moyo, hususan wale wenye matatizo ya matundu ya moyo. Mpaka sasa hivi CRDB Bank wameshasaidia watoto 400. Kwa wamerudisha tabasamu kwa watoto, kwa sababu wale watoto kuwafanyia immediately unaweza kuona wamepata. Kwa hiyo tunaishukuru sana benki ya CRDB, lakini na benki mbalimbali zimekuwa zikichangia. Benki ya NMB nayo imekuwa inachangia ili kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye kwa asilimia kubwa anawasaidia watoto. Zaidi ya asilimia 70 Mheshimiwa Rais anatupa hela pale ili tuweze kuwasaidia watoto, na hivi juzi tu alitupa karibu milioni 900 ili tuwasaidie tufanye ile ubingwa bobezi, na hela hizi tulizipeleka zaidi kwa watoto na tukafanya hizo operations.
Umezungumzia Mheshimiwa Rais hapo na Farani mwanzo hapo alikupongeza kwa kushinda tuzo, mmeshinda tuzo kitengo chenu. Ilikuwa inahusu nini zaidi? Chachu ya ile tuzo imewapa morali gani ya kuendelea pengine kufanya mnachokifanya?
Yeah. Sawa, tuzo ile ilitolewa kwa taasisi za umma zilizofanya vizuri. Na nashukuru, naomba niwashukuru sana wafanyakazi wenzangu wa Jakaya Kikwete kwa jinsi wanavyojituma kwa kuwasaidia wananchi. Wanafanya kazi pale ni 24 hours, kliniki zetu pale zinaanza saa 11 asubuhi. Kwa hiyo kujituma kwao tukapata ushindi kwa kutoa huduma bora, lakini vile vile tumepeleka huduma sehemu mbalimbali. Tumefanya outreach program ambao tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeenda mikoa zaidi ya 16, tumezunguka mikoani na tumewafikia wananchi zaidi ya 17,000 wamepata huduma. Lakini tumepeleka hizi huduma kwa nchi mbalimbali. Tumeenda Malawi, tumeenda Zambia, tumeenda Rwanda. Kwa huduma za moyo tumeenda kuzianzisha hizo program kwa nchi nyingine za Afrika. Hii imeleta uhusiano mzuri, tunaendelea kuimarisha uhusiano mzuri. Jakaya imeendelea kusababisha mahusiano yamezidi kuwa mazuri kwa sababu tunawapelekea, tumeanzisha hii program. Kwa hiyo hii program ya moyo ya Jakaya haiwafaidishi tu wa Tanzania, sasa hivi inafaidisha Afrika nzima.
Natoka nje.
Kwa hiyo ndio maana tukapata huo ushindi kwa kasi kubwa tulioifanya. Tumeongeza wigo la wagonjwa wanaokuja kutibiwa pale, kwa hiyo tiba utalii na watu wengi wanapata. Na hivi karibuni tumeshaanza mipango mikakati ya kufungua hata matawi katika hizo nchi na kuleta dola nchini mwetu. Kwa hiyo ndio maana tumepata hiyo zawadi.
Tuzo.
Yeah, asante sana.
Hongereni sana. Sasa mkurugenzi, tunaelekea kwenye wiki yenyewe sasa ambayo tunaamini kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea mpaka siku ya kilele tarehe 29.
Yeah.
Wiki itakuwa na nini? Mambo gani yatakuwa yanafanyika kwenye wiki hii?
Hii wiki ya tarehe 29 ni wiki ambayo imekuwa inaadhimishwa kila mwezi wa 9 tarehe 29, na ilianza tangu miaka ya 97 na alikuwa rais wa mambo ya tiba ya moyo, na akachagua siku hiyo kwamba kuwaambia wanajamii kwamba wajilinde na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kuhamasisha jamii jinsi ya kujilinda na magonjwa ya moyo, kwa sababu magonjwa ya moyo yanachangia vifo vingi, karibu watu milioni 20 hupoteza maisha yao duniani kwa sababu ya moyo. Kwa hiyo mambo tuliyoyaweka ni kwamba tutakuwa na upimaji wa bure kwa wananchi walio na magonjwa na wasio na magonjwa.
Tarehe hiyo 29 au kabla?
Tutaanza kuanzia tarehe 28 na tutamaliza tarehe 29. Kwa hiyo tutaanza kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Upimaji ni bure. Hata kama huna tatizo la moyo, jitokeze tu, upime tu presha yako, ujue namba zako.
Farani tutaenda?
Naomba wote waandishi wa habari mjitokeze, jua namba zako, pima cholesterol yako tujue, pima sukari yako ujue, pima urefu na uzito wako.
Ndio.
Kwa hivyo yote, na tutakufanyia vipimo vile vya moyo kwa kutumia mashine kubwa zile za ambazo ziko pale Jakaya zenye akili bandia au tunaita artificial intelligence, kwa sababu ndo mashine zetu sasa zipo pale Jakaya.
Zipo pale
Kwa hiyo tutakuwa nazo pale kwa kuwapima watu. Tutapima watu umeme wa moyo na madaktari wote watakuwepo pale katika jengo la Mkapa Plaza, na watu tunaomba wajitokeze kwa wingi.
na ushauri wa kitaalamu utatolewa.
Na ushauri kwa mambo ya lishe tutayatoa
Kabisa.
Maana utapewa ushauri.
Sasa nilikuwa nasemaje mkurugenzi, sisi kama Team Central.
na yeah.
Ulishamaliza kusema, maana ulikuwa.
Nasemaje? Wewe sikiliza, nitauliza pia swali lako ulioniagiza niulize.
Nikajua nilikuwa
Timu ya Central pia ambao wako behind camera kule ambao waoni, wakasema sasa kwa sababu tunaweza tukashindwa kwenda hiyo tarehe 28 labda na 29, Team Central tukaribia basi pale JKI tuje kuna nini
JKCI.
Karibuni, karibuni sana.
JKCI, sio mbali.
Sisi tunatoa ofa wote kwa nyinyi wote, mniambie tu lini mnakuja na tutawapangia kwa utaratibu mzuri, kwa sababu najua nyinyi mko
Azizi atalipanga.
Ni mkurugenzi amesema.
busy. Tutawapa nafasi maalum
Na asikimbie mtu kwa sababu umeambiwa kuna mashine ambazo zina akili Sasa pale Ziza unaweza tu ukaambiwa punguza mawazo Ziza.
Tuje mapema, hakuna kukimbia. Zinajua. Alafu eti mkurugenzi, umesikia Farahani sasa alichokuwa anasema. Hilo swali la mwisho ameniambia nimsaidie kuuliza. Hivi moyo unahusiana vipi na kupendwa sana au kupenda sana?
Kwa kweli hauna uhusiano,
Yani
Ndio,
lakini kama
stress.
ndio, ndio.
ukipata kweli ukipata stress au ukipata ukiumizwa, unaweza kuna vitu unavyovitoa tunaita catecholamines au vitu ambavyo vinatoka kwenye kama vile umeona simba mfano, ukiambiwa sasa hivi simba suna amaki.
Ukiumizwa labda mahusiano, stress.
Kwa hiyo kuna vitu vinatoka, vile vinavyotoka sasa vinasababisha moyo uende mbio. Ndio maana ukiwa na stress saa nyingine moyo unaenda mbio. Kwa hiyo yale nayo yanaweza yakachangia ukapata hata matatizo ya misuli ya moyo.
Sasa wewe punguza kudanganya watoto wa watu, nimekuweka moyoni.
Misuli ya moyo.
Dokta akasema havihusiani.
Na dokta, kabla hujamaliza nilikuwa na swali langu ikasema tu ngoja niulize. Hivi matumizi ya energy drink yana athari yoyote kwenye moyo?
Yana athari kama utatumia kwa wingi.
Kwa mfano labda chupa tatu kwa siku.
Lakini chupa tatu hiyo hatushauri kwa sababu chupa moja mbili haina madhara, lakini unapozidisha kwenye energy drink kuna chemical ambayo saa nyingine inaweza ikaleta damu ikaganda ghafla na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni unatakiwa usitumie nyingi sana kwa wakati mmoja.
Kwa wakati. Na hairuhusiwi kunywa wakati umetoka labda mazoezini, nimeona maelezo
Unaweza ukanywa, hiyo haina shida. Unapokunywa kila kitu chochote, ukinywa too much then inaweza ikaleta shida, lakini ya kawaida haina matatizo.
Inaweza shida. Tusogee tarehe 28 na 29.
Na 29.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete itakuwepo pale Benjamin William Mkapa Tower.
Yes.
Itakuwepo pale madaktari wote bingwa, vifaa vyenye uwezo mkubwa mpaka vyenye akili bandia vitakuwepo. Unaumwa hauumwe, huduma ni bure. Ushauri wa kitaalamu utatolewa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia mkurugenzi amesema Watanzania, JKCI ni hospitali yetu sisi. Sisi ndo walipa kodi, ni ya kwetu, inatuhusu.
Kabisa. Ndio, ndio.
Fika pale. Yaani ukiwa unaona una changamoto fika. Mfukoni hamna, kuna utaratibu. Una bima yako ya afya ndo unahitajika, sogea. Una cash, sogea. Mambo yaweze kwenda vizuri, huduma ziko vizuri pale JKCI. Daktari na mkurugenzi, hongereni sana kwa kazi nzuri JKCI.
Asante sana.
Mimi kibinafsi yangu mimi nimewahi kupeleka pale mama yangu mzazi nimewahi
Hata mimi nimewahi kupeleka.
Okay.
kumpeleka pale. Maana tuliambiwa stories za India, India, India. Lakini wakasema bana hapana, watu waanza kujiandaa na mashoka, lakini twendeni kwanza jamani, twendeni kwanza tukajaribu JKCI.
Ukajiangalia.
Na sisi tukajua tunaenda kupewa rufaa. Tumefika pale wakasema mbona hili jambo ni la
Mambo yakaenda vizuri.
Linafanyika.
hapa, likamalizika.
Linakamilika kabisa.
Mama yuko nyumbani analima. Kwa hiyo nafikiri tuamini wataalamu wetu, tuamini hospitali zetu, tuko vizuri.
Kabisa. Mkurugenzi, tunakushukuru sana.
Asante.
Tunaamini huu sio mwisho wa wewe kuja hapa.
Sawa.
Tutaendelea kushirikiana kwa sababu lengo ni moja, kuendelea kuwafanya Watanzania wawe salama kupitia hospitali za hapa hapa nyumbani kwetu, lakini na tiba ambazo zinapatikana nyumbani, wasianze kuwaza wengine hata visa, passport, yani unanielewa sijui. Lakini tunakushukuru sana kwa kuja Central. Tunaamini kuelekea kilele tarehe 29, lakini 28 mwanzo tutaendelea kuwafahamisha watazamaji wetu waweze kushiriki kwa wingi na kufahamu mengi mazuri kutoka upande wenu. Ntibashima Edward atafuata hivi punde kutufahamisha kwenye Usiku Kama Mchana kuna nini, amekeshea wapi. Inafuata Usiku Kama Mchana. Mimi naitwa Ziza Malik.
Mkulima wa Morogoro Farhan Kiham, tunawakaribisha jamani, 28 29. Twendeni pale tukapime, tuone afya zetu.
Kabisa.
JKCI wametusogezea bure kabisa.
Dr. zamu yako kujitambulisha sasa.
Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, ni wanaita intervention cardiologist ambaye anahudumia weka pacemaker na vitu kama hivyo, na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Asante sana. Kesho pia tutaungana na Ali Kashmir, lakini kwa sasa Ntibashima Edward anafunga na sisi.
Yes, bana, hii ni Usiku Kama Mchana ya Clouds TV. Leo tumetembelea eneo la feri ya manispaa ya Mtwara Mikindani hapa.
Na tunapiga stori hapa na wavuvi ambao wanafanya shughuli zao za uvuvi hapa katika feri hii hapa. Mimi nimefika hapa kupiga nao stori kujua utofauti wa samaki wanaovuliwa nyakati za usiku na samaki ambao wanavuliwa nyakati za mchana. Wapo ambao wanavuliwa nyakati za usiku, ambao ukienda mchana huwezi kuwapata. Niko na mwenyeji hapa, yeye anafanya shughuli zake hapa katika feri hii. Ajitambulishe brother, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Ismaili. Ni mvuvi wa hapa feri na pia ni mfanyabiashara wa hapa hapa feri, shughuli ya samaki.
Bwana, wewe inaonekana umefanya shughuli za uvuvi hapa katika feri hii kwa kipindi kirefu sana. Labda pengine nasikia kuna samaki ambao wao wanavuliwa nyakati za usiku tu. Tujue kwanza kweli kuna samaki wana hii?
Samaki wapo ambao manake wanavuliwa nyakati za usiku tu, lakini kuna baadhi wengine wanapatikana mchana, lakini sana manake kuna wametofautiana manake aina ya samaki.
Hebu tujue hawa ambao wanapatikana nyakati za usiku tu ni samaki gani na kwa nini hawa wanavuliwa usiku tu?
Kwamba wanavuliwa usiku kutegemea tuna mazingira waliokuwa nayo. Kwa mfano kama kuna wale red snapper asilimia kubwa sana ndio wanavuliwa usiku, lakini mchana si sana kupatikana kwake. Lakini wapo ambao manake ni wachache ambao manake sana manake ndio wanaovuliwa mchana, manake wengi wanapatikana wale aina ya dagaa dagaa na samaki wengine na kadhalika, lakini usiku au red snapper ndo inakuwa sana.
Wanaitwa red snapper.
Red snapper ni samaki wekundu.
Samaki wekundu. Okay. Na uvuaji wake unakuwaje? Yaani upatikanaji wake?
Upatikanaji wake manake asilimia kubwa sana unakuwa ni mshipi. Unapatikana kwa mshipi, lakini nyavu sio sana kwa sababu ni samaki ambao manake wanakaa maji kina kirefu.
Na kuna changamoto kwenye uvuaji wake?
Changamoto ipo kwa sababu unakwenda mbali kuwafuatilia hao samaki. Manake ni kuna sehemu zao maalum ambapo manake unajua mambo ya wavuvi wanajua wenyewe kwamba nikienda nanga fulani unakutana nao samaki, lakini ukienda sehemu nyingine inakuwa uweze kuwakuta hao.
Na huyo red sniper ambaye anavuliwa usiku ni yeye tu au kuna wengine pia wanavuliwa usiku?
Wapo wengine. Wapo samaki design nyingine wanavuliwa usiku. Kwa mfano kama ilivyokuwa red snapper, kuna wale samaki wanaitwa mizila ambao manake kuna baadhi wengine wanaita mayonga. Wapo wanavuliwa usiku. Aina ya kolekole, aina ya papa wanawezekana kuvuliwa usiku.
Sisi tunafanya shughuli nyakati za usiku. Kama tunatoka Palma basi tunatoka kwenye makamo ya saa 10 za usiku. Kwa vile mpaka tunafika hapa basi tunafika kwenye makamo ya saa 3 au saa 4 za usiku.
Mnapata changamoto gani kutembea usiku majini?
Changamoto tunazipata kutoka nyumbani mpaka kufika Msimbati. Kuna changamoto ambaye tunazozipata. Tunapata changamoto pale. Changamoto kubwa inayotufanya kusema kwamba sisi tuwasilike zaidi ni sehemu tunapofika ili watukague pale, ndio pako vibaya sana.
Kwa nini pakoje?
Pana mwamba sana chini pale, pana mwamba. Imefikia mashua ya wenzetu moja ikapanda juu mpaka kuleta serikali pale msaada wa kuifunga na greda kuipandisha juu.
Kuna jombo pale mpasuka pasuka pale moja. Nyingine hiyo imewahi kutoka pale. Ndio.
Kwa mnaiomba serikali ifanyeje?
Izungushe bandari ile ndiye kwenye bula kule.
Iende Ruvula.
Ndio.
Huu ni usiku kama mchana ya Clouds TV. Nimekita kambi hapa feri ya Mtwara Manispaa kuzungumza juu ya masuala mbalimbali hasa uvuvi wa samaki ambao wanavuliwa nyakati za usiku tu. Umeweza kuwasikia aina ya samaki ambao wao uvuvi wao ni nyakati za usiku. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.